Binti alikuwa anawahi ofisini kila siku, lakini aliyokuwa anayafanya wakati wenzie hawapo yanasikitisha. Alipogundulika, aliumbuka mpaka akahama mji. Katika jiji la Makuta kulikuwa na kampuni iliyoitwa Makuta Innovation Limited. Kampuni hii ilijulikana kwa ushindani wake na uchapakazi wa wafanyakazi wake. Katika idara ya masoko kulikuwa na binti aliyeitwa Sada. Sada alikuwa binti mdogo mwenye miaka 20 hivi. Hakuwa mrembo tu, bali pia alikuwa hodari sana katika kazi yake. Alikuwa mfanyakazi maarufu ambaye kila mara alikuwa akileta mawazo chanya kwenye meza ya wakuu wake wa kazi, na mara nyingi alivuka malengo aliyowekewa. Kila mwaka wakati wa utoaji tuzo za mwisho wa mwaka wa kampuni hiyo, Sada alikuwa akichukua tuzo ya mfanyakazi bora wa mwaka. Hata hivyo, wafanyakazi wenzia hali ilikuwa tofauti, kwani licha ya kuwa na elimu ya kutosha na kujitahidi sana kufanya kazi kwa bidii, lakini mara zote walishindwa kufikia malengo waliowekewa. Mara zote walionekana wavivu. Katika mikutano yao, bosi wao aliwagombeza na kuwaambia, "Ninyi wengine mna shida gani? Mwangalieni Sada, yeye ni mfano mzuri, jifunzeni kwake bwana." Wakati Sada akifurahishwa na utukufu na mafanikio yake, wenzake walikuwa wakivunjika moyo. Hawakuweza kuelewa ni kwa nini walikuwa wakihisi uvivu kila wakati, na kila walipoingia kazini walijihisi kuchoka sana. Kitu ambacho hakuna aliyejua ni kwamba mafanikio ya Sada hayakuwa matokeo ya bidii yake, bali kila asubuhi kabla ya jua halijachomoza, Sada alikuwa akiondoka kwenye nyumba yake ndogo akiwa na lengo baya moyoni. Mara nyingi hakwenda moja kwa moja ofisini, alikuwa akipitia kwenye kibanda kidogo kilichojificha kilichokuwa nyuma ya msitu fulani. Hapo palikuwa nyumbani kwa Mama Kwale, mganga mwenye nguvu ya kuogopwa ambaye amehudumia wateja wengi sana kwa miaka mingi. Mama Kwale alijulikana kwa tiba zake za ajabu na uwezo wake wa kuwapa watu mafanikio kiganga. "Uko tayari kwa leo mwanangu?" Mama Kwale alimuuliza Sada kila mara alipoingia kwenye kibanda chake. "Ndiyo mama," Sada alijibu huku akitoa kipochi kidogo cha pesa. Mama Kwale alikuwa akimpa kichupa kidogo kilichojaa kimiminika kinachometameta, kisha akamwambia, "Paka kwa kusugua kwenye meza zao kila asubuhi, itaziba akili zao na kuwafanya walegevu. Hawataweza kuzingatia, itakufanya wewe ufanye kazi kwa bidii zaidi yao." Sada aliitikia kwa kichwa, uso wake ukiwa umedhamiria. Alikuwa akichukua dawa hiyo kwa miaka kadhaa sasa, na mbinu yake ilifanya kazi kikamilifu. Aliendelea kusifiwa kwa kuwa mfanyakazi hodari katika kampuni hiyo, huku wafanyakazi wenzake wakizembea. Kila asubuhi, Sada alifika ofisini alfajiri kabla ya mtu mwingine yoyote na kupita kwenye meza ya mfanyakazi mwenzake mmoja baada ya mwingine na kupaka kimiminika hicho kwenye viti pamoja na kompyuta zao. Akimaliza, alienda kukaa kwenye meza yake na kujifanya anaendelea na kazi. Wafanyakazi wenzie walipofika na kuanza kazi, mara zote walianza kuona uvivu na kupiga miayo sana. Ni kama uchovu uliwavaa, hata kama walipumzika kwa namna gani usiku uliopita. Mmoja wa wafanyakazi aitwaye Fatima alilalamika siku moja, "Mbona huwa najihisi mchovu sana?" Mwingine akadakia na kusema, "Labda ni stress tu, labda tunahitaji kupumzika zaidi." Sada aliwaangalia na kutabasamu tu, akijua kile alichowafanyia. Jumatatu moja asubuhi, mfanyakazi mpya aitwaye Michael alijiunga na idara ya mauzo. Michael alikuwa kijana mchanga, mwenye nguvu na aliyekuwa na hamu ya kuonekana mchapakazi. Katika siku yake ya kwanza kabisa, meneja akamtambulisha katika timu. "Jamani huyu anaitwa Michael, ni mfanyakazi wetu mpya. Ninategemea mtashirikiana naye na pia ataleta mawazo chanya katika kampuni yetu. Michael, karibu sana, hawa ni wafanyakazi wenzio." Sada alimsalimia Michael kwa heshima, lakini alibaki kumwangalia. Hakupenda wageni, hasa wale ambao waliona wanaweza kuleta changamoto na kuchukua nafasi yake ya ufanyakazi bora. Michael alikuwa mwangalifu na mdadisi. Katika siku chache zilizofuata, aliona jinsi wenzake walivyoonekana kuwa walegevu ukilinganisha na Sada. Hakuweza kuelewa ni kwa nini wengine walihangaika sana kufanya kazi, huku Sada akionekana kufanya kazi kwa urahisi. Michael alikuwa mtu wa kuamka mapema. Aliamini katika kuanza siku yake mapema ili kuwa mbele ya muda uliopangwa. Asubuhi moja, ikiwa ni wiki moja tu baada ya kujiunga na kampuni hiyo, Michael aliamua kufika ofisini alfajiri sana ili kuanza kazi fulani kubwa aliyopewa. Kulikuwa bado giza nje wakati Michael alipoingia kwenye jengo la ofisi. Alishangaa kupata taa katika idara ya mauzo ikiwa tayari imewaka. Kwa udadisi, aliusogelea mlango kwa utulivu na kuchungulia ndani. Kwa mshtuko mkubwa, alimwona Sada akihama dawati moja kwenda jingine, huku mkononi Akiwa na kichupa kidogo, akiwa anapaka kitu fulani kwenye kila dawati. Michael hakuelewa ni nini anafanya, hivyo kwa haraka sana akamrekodi kupitia simu yake. Sada hakujua kuwa anatazamwa. Alipomaliza akarudi kwenye meza yake na kujifanya anaendelea na kazi kama hakuna kilichotokea. Michael alikaa na siri hii kwa muda akifikiria kile kilichotokea. Baadaye katika siku hiyo, wakati wa mkutano wa wafanyakazi kujadili kazi za siku, Michael akaona huu ni wakati sasa wa kuongea. "Nina jambo muhimu la kuwashirikisha," Michael alisema huku akimtazama Sada. Chumba kilikuwa kimya huku kila mtu akigeuka kumtazama. "Leo asubuhi nilifika ofisini mapema sana na nikaona jambo la kutatanisha. Sada amekuwa akifanya jambo fulani kwenye meza zenu. Amekuwa akipaka kitu kwenye meza na kompyuta zenu ambacho sijui ni nini, nikimiminika katika kichupa kidogo hivi." Miguno ikajaa kwenye chumba. Uso wa Sada ulibadilika rangi huku Michael akiicheza video hiyo kwenye simu yake ikimwonyesha Sada akipaka kimiminika kwenye madawati. Uso wa meneja nao ukabadilika. "Sada, ulikuwa unafanya nini?" Sada aligugumia akitafuta maelezo, lakini ushahidi ulikuwa mkubwa dhidi yake. "Ni heri useme ukweli, kwa sababu kama ni usafi, kuna wataalam kila siku wanafanya usafi kabla mtu hajaingia hapa. Sasa hicho unachopaka wewe ni nini?" Mara moja meneja akaita walinzi ili wampekue Sada. Katika mkoba wake wakakuta dawa ambayo amekuwa akiipaka katika meza za wenzake. Meneja akamwambia, "Sada, usalama wako katika kazi upo katika kusema ukweli." Sada akiwa hana chaguo jingine akaeleza kwa nini amekuwa akifanya hivyo. Wafanyakazi wenzake walibaki na mshangao pamoja na hasira. Kutokana na aliyoyafanya, meneja hakuwa na namna ya kumtetea zaidi, ikabidi amfukuze kazi. Hivyo akaamuru walinzi wamtoe nje. Baada ya Sada kufukuzwa kazi, hali katika idara ya masoko ilibadilika. Wafanyakazi walianza kujisikia nguvu zaidi na umakini. Hakuna aliyekuwa akihisi uchovu kama hapo awali. Haraka sana Michael akawa mfanyakazi muhimu katika idara hiyo, si kwa sababu ya maadili yake tu ya kazi, bali pia kwa ujasiri wake wa kufichua ukweli. Meneja alianza kuona mabadiliko kwenye timu hiyo na akaanza kuwapongeza katika mikutano. "Hii ndiyo aina ya utendaji ambayo siku zote nilikuwa nikitarajia kufanyika. Najivunia sana timu yangu, endeleeni kuchapa kazi." Kwa upande wa Sada, alihama kabisa katika jiji la Makuta. Sifa yake ikaharibika. Ikasemekana kwamba alijaribu kutafuta msaada kwa Mama Kwale tena, lakini mganga huyo alimkataa kwa sababu alikiuka masharti ya mtu mwingine kuishika na kuiona dawa hiyo. Habari ya Sada ilienea sana katika mji huo. Sada akawa kila anakopita kuna minong'ono, hivyo akaamua kabisa kuhama kabisa katika jiji la Makuta. Timu katika kampuni ya Makuta walijifunza kuwa mafanikio ya kweli yanatokana na bidii na uadilifu na si njia za mkato wala ushirikina. Na kwa hiyo idara ya masoko ilifanya vizuri sana. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.